Na mtazamaji wa Wakili TV, leo katika IjueSheria tutazungumzia ndoa batili na batilifu. Je, unafahamu nini unapoambiwa ndoa hii ni batili na hii ni batilifu?
Ndoa batili ni ndoa ile yani mimi na wewe yani tunaishi lakini hamna mtu anayejua kama tunaishi. Sogea tuishi.
Unaposema hii ndoa ni batilifu, haitambuliki yani kijamii kwamba huyo mtu yani ameoa kinyemela, ndoa batilifu.
Hiyo batilifu inanipiga chenga kidogo.
Ndoa batilifu ni ile ndoa ambayo kwenye mikono ya sheria ni ndoa halali kabisa, lakini kuna vitu ambavyo vilifichika, mmojawapo hakuweza kuvijua, mtu anakuja kuvigundua baadaye, anakuja kujua hiki kitu hapana, siwezi kukivumilia. Maana yake hiyo ndoa inakuwa ni ndoa batilifu.
Je, ni vitu gani vinaweza kufichika hapo awali na mtu huyo akashindwa kuvigundua?
Mfano, umeoana na mtu, mfano mimi nimeoana na mwanaume, umri wetu umetimia na kadhalika, lakini ninakuja kugundua kwamba yule mwanaume hawezi kufanya tendo la ndoa. Ile ndoa inakuwa sio ndoa batili, ni ndoa batilifu, kwa sababu vigezo vyote vile vilitimilizwa, ila hapa inakuwa ni batilifu. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume hawezi labda kufanya tendo la ndoa. Au unaoana na mtu, mwanamke na mwanaume wanaoana, lakini wametimiza vigezo vyote ili ndoa iwe halali, lakini unagundua mwanamke ni mjamzito, yaani mwanamke ni ana mimba wakati unamuoa, na unakuta kwenye dunia.com labda hakuwahi kukutana naye kimwili, lakini bahati mbaya unakuta mbona huyu mwenzangu ana mimba? Ni ndoa halali, lakini kuna vitu kadha wa kadha unavigundua, mwenzangu ana mimba, ile ndoa haiwezi kuendelea. Kwa hiyo ile ndoa kwenye mikono ya sheria inaitwa ndoa batilifu. Lakini mmojawapo ana magonjwa ya zinaa. Leo umeoana na mwenzako, hamjawahi kukutana, unakuta tu mwenzako ana magonjwa ya zinaa, ile ndoa haiwezi kuendelea kwenye mikono ya sheria. Ile ndoa inakuwa ni ndoa batilifu.
Ndoa batili ni ndoa ya namna gani hasa, na vitu gani vinaweza kusababisha ndoa hiyo ikawa ni batili?
Wakati tunasema ndoa batili, ni ile ndoa ambayo kuanzia mwanzoni inafungishwa, ni ndoa ambayo haina uhalali mbele ya mikono ya sheria. Ni nini ambacho sasa kinapelekea hiyo ndoa kuwa batili? Kwanza unakuta ni umri. Mfano mtu amemuoa mtoto mdogo, hatuwezi kusema ile ndoa ni halali hata kama ilifungishwa, lakini kwenye mikono ya sheria haiwezi kuwa ni ndoa halali. Ile ni ndoa ambayo ni batili kuanzia mwanzo wapo pia ambayo inafungishwa. Lakini pia kuoana maharimu. Sheria ya Tanzania haikubali watu maharimu kuoana. Maharimu ni ndugu wa damu, kaka na dada, mtoto wa binamu na shangazi, ingawaje mila na desturi nyingine pia zina tofauti tofauti kwa kulingana na mahali. Lakini pia unakuta kuna ndoa inayoendelea. Kwa mfano, hichi kinatokea sana watu wengi sana ambao wanaishi mijini. Sasa sijui kwa nini imekuwa pia ni tatizo. Unakuta mtu anaenda, kumbe alikuwa na ndoa yake inaendelea huko kijijini, au alikuwa kwenye wilaya fulani hapa hapa Dar es Salaam au mijini, kuna ndoa inaendelea na ndoa iliwahi kufungishwa kwenye mikono ya sheria na ni ndoa halali. Lakini sasa kwa sababu ile ndoa ilikuwa inaendelea, akaja akachumbia, akaoa. Ile ndoa mwanamke mwingine. Ile ndoa kwenye mikono ya sheria haiwezi kuwa ndoa halali. Ile ndoa itakuwa ni ndoa batili, kwa sababu kwenye mikono ya sheria kulikuwa kuna ndoa ambayo inaendelea. Kwa mtu akikwambia tunakupenda, usiseme nimeshakuwa mke wako. Hapana. Hiyo imewatokea wanawake wengi kukosa haki zao, kwa sababu ile ndoa ni sawa na ndoa ambayo haipo. Kwa hiyo huwezi kupata haki zao. Hata ukikaa kwenye ile ndoa miaka 30 haiwezi kukuhalalisha, ile ni ndoa batili.
Umeshagundua sasa ndoa yako ni batilifu. Je, unaweza kuendelea katika ndoa hiyo?
Mfano, tumeingia kwenye ndoa, mwenzangu akanikuta nilikuwa nina mimba ya mwanaume mwingine, lakini kwa mapenzi ameamua tu kula ganzi. Nimeingia kwenye ndoa, tumekidhi vigezo, lakini mwenzangu hawezi kufanya tendo la ndoa. Nikikubali kuendelea, hakuna mtu anaweza akaifanya batilifu. Kwa hiyo ile ndoa itaendelea. Hakuna mtu wa nje anaweza akatokea huko akasema tuna hivyo.
Na mtazamaji wa Wakili TV, mpaka hapa sina la ziada. Usisite kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na channel yetu ya YouTube. Langu jina ni Joseph Ganje. Panapo majaliwa tukutane siku nyingine. Mpiga picha naitwa Naomi Ayo.